Tuanze kwa kupekulia kurasa kwa hili. Wananchi wa mtaa wa Biasi uliopo Mbagala Rangi Tatu jijini Dar es Salaam wameomba kufanyike kwa jitihada za haraka za kuliondoa dampo la takataka lililopo katika makazi yao na kuathiri afya zao. Wakiongea na Kurasa leo, wananchi hao wameeleza namna afya zao zinavyoathirika kutokana na kuwepo kwa harufu mbaya pamoja na wadudu wadogo ambao wanatambaa na kuingia hadi kwenye makazi yao.
Hali sema kweli si hali mzuri kwa upande wa sisi wafanyakazi hapa na watu wengine wanaopita kwa miguu. Umeona, na hata masuala ya biashara nayo inakuwa sio mzuri kwa jamii kama hii ya jalala inavyoona hii hali.
Na tunaona sasa jalala ili limesogea mpaka kwenye barabara pale, unazungumziaje?
Hii jalala na hapa bado limepungua, ilikuwa ilifika hadi huku na ilikuwa hata magari hayapiti kabisa hapa. Ni muda mrefu tangu takriban kama miaka 20. Hii jalala bado lipo hapa.
Unashauri nini kifanyike?
Ushauri wangu, naomba viongozi wote ambao walikuwa serikalini, naomba hili swala waweze kulifanyia kwa wakati maalum, liweze kuhamishwa hii jalala hapa. Maana sio sehemu husika ya jalala hii, sehemu ya watu ambao wafanya pilika pilika pale kutafuta watu 200.
Asali kiafya tunaathirika kwa nguvu tu na hali inakuwa mbaya zaidi, ila kutokana na mazingira ya maisha yetu na mazingira ya kutafutia riziki, maana yake hapa ndio kama sehemu yetu ya kutafutia riziki, lakini kwamba na hili jalala lipo, maana yake maoni yetu sisi tunapeleka serikalini, lakini bado hawataki kutusikiliza kutokana kwamba hili jalala lina muda mrefu ndani, maana yake ndio na soko ndio inategemea jalala hili lina mwaka huu karibu wa 20 na ndio mazingira yenyewe ndio hayo tunavyoishi hivi.
Hili kwa uelewa wangu mimi, wanavyosema uongozi wa soko, hili ni dampo la hapa sokoni. Lakini kulingana na mazingira yake kama unavyoliona, lipo katikati ya watu, watu wengi wanafanya biashara hapa, mama ntilia wapo, vinywaji viwapo, lakini tunakuja kunatupiwa tu takataka zinajaa. Viongozi wa hapa sokoni tukijaribu labda kupeleka taarifa sokoni na sisi tunafanya biashara hapa, wanalifunga funga tu hivyo hivyo, linaishia hivi.
Na limekaa hapa kwa muda gani?
Takriban miaka mingi sasa hivi kwa uelewa wangu mimi, ni miaka mingi sana. Kwa ninavyoelewa hata zaidi hata miaka 10 inaweza likafika au miaka 7.